Party after party.
Hapana, tumepiga story tu kiasi. Umeingia live mabembe.
Mbona unawahide?
Hii ni channel.
Leta wageni niwaone. Habari zenu wageni.
Ongea tu jina peke yake, jina peke yake tu.
Tuko fine, tuko fine.
Jina peke yake kwanza na hapa.
Oya, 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 oya. Ni aje?
Poa, habari yako?
Niko salama, labda ya kwako.
Nashukuru. Waitwa nani?
Mi naitwa Catherine Momanyi, the one and only gentleman in Kisii County.
Gentleman.
Mi ni gentleman, unioni kwani?
Okay, it's good.
Kwani nafurahisha ama nabo?
Welcome, welcome to Lily Channel. Hmm?
Naitwa Kate Momanyi,
Oh, that's good. I'm happy to see you.
the one and only. Happy to see you too.
Gentleman. Uh-huh.
Naitwa nakwanga gentleman juu niko na nguvu za kiume.
It's good. That's nice.
Sio za huko side ingine za vita.
Huh?
Za vita, sio za huko kwingine. Lakini wapendeza,
Popote pale, bora wewe ni gentleman. Okay, guys, welcome to Lily Country TV. If it is your first time, feel free to share with us. And today we have a topic that's
wapendeza, wapendeza.
Thank you so much. Thank you. Well, sasa next patient. Guys, you can keep sharing the show, share the show, tell your friend. Thank you so much for those ones who are giving thumbs up. And leo tuko na topic ambayo inasema advantage and disadvantage of introducing your partner to parents before marriage. That's our topic. So feel free to share with us, tell your friends, invite your friends. And I hope at the end of the day we are going to get something that is going to help us. Kitu ambayo kinaweza kutusikilia kama sisi wana youth. Unajua wa youth wengi, we don't know what to do. It is what it is. So leo tuko na ile topic ambayo inatoa watu mpangoni. Wale watu ambao introduce your parents, yeah, like your partners to your parents. Leo kuja hapa tu mtuambie ukweli. Linki nawatumia pale, mjoin na hilo linki hapo kwa mpigo. Linki iko hapo kwa comment section. Please, but show me some love, guys. Show me some love by giving me thumbs up. Alafu mnaweza nipia hata kahati ndio nasikia vizuri kweli mwanipenda pale. Na naomba tu msamaha sana kwa wale ambao we did not do the show yesterday because of some circumstances. Mnaelewa tu uchumi nayo, uchumi mbaya. Lakini tuko hapa kama Lily Countrywide TV, tuko pamoja, tuko pamoja. So let me know where you're watching me from, and if it is your first time, drop your comment, share with me. Thank you so much for the likes up there, for the thumbs up. Hey, mtu mwingine alikuwa ananiulizia, what the difference between thumbs up and like? It is ni kitu moja tu. Hakuna tofauti. Unajua pale TikTok tunasema tap ruru, tap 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 tap. Sasa hapo tunasema tupe tu like, sema ni aje. So topic yetu inapita hapo chini. Kama wewe mtazamaji wa siku ya leo ambao waniangalia, unafikiria nini? Is it good to go and show our partners, girlfriends, boyfriends, our future husbands and wives? Ehe, ni vizuri. Like, what are the advantage and disadvantage of introduction, like to give introduction to them, to wapeleke kwa wazazi wetu. Kai, alafu upeleke uambiwe huyu simtaki. Utajinyonga ama itakuwaje? Lakini kuna ka umuhimu pale, kuna kamuhimu na kuna what you call it, kuna kaubaya, kauzuri na kaubaya kuintroduce your partner to your parents. And this is what we are talking today. Most people, they are scared to do that. They think like they have disadvantage, like there must be a disadvantage there or there must be advantage there. So let's gear up, huh? Tuongelelee hiyo topic haraka haraka. Lakini kwangu mimi naona kweli ni muhimu sana. Sitani kama advantage ni mingi, lakini Kusema kweli, ukipeleka mpenzi wako kwa wazazi wako ambao wamekulea, kwa wazazi wako ambao unawathamini sana kama wazazi wako, hata even if not your lady parents, even if it is your relatives, even if you are wanaitanga aje wale watu, I just forget a little bit, but yule mtu ambaye amekulinda, yeah, yule mtu ambaye amekulinda kama maybe umepoteza wazazi wako, kwa wale ambao wamepoteza wazazi wako, pole sana, lakini you have that person ambaye he or she has been there throughout. When you need school fees, when you need help, she has been there. Do you think it's good to take your partner to that particular people? Do you think it's good to introduce them to them? Like ni vizuri, yani uzuri wenyewe mimi kwangu kama Lily naweza sema kweli, yani ni vizuri kweli wazazi wako ama wale your guardians wamejaribu to, like they will just know who is the person are you going to get married to, who is the person do you think you're gonna move to stay with. It's not something easy, to have a family, to start a relationship, to start a family, to start like to get married and start settling. It's not something easy. It's not something easy, guys. This is your entire life. Huh? So inabidi uwapeleke pale, upeleke yule mzazi yako pale kwa mama yako ama kwa baba yako, kwa uncle yako, any guardian that who took care of you when your parents was not there. I'm very much sorry for those ones who don't have parents, but you have that kind of responsibility whereby you need to tell them that this is what you need to do. Like I have a partner and I just want to put this partner as I want to show the partner that this is my mama, this is my dad. And do you think that is it the right thing? For me, I feel like it's something light, like ni kitu ambayo kinaonyesha kuwa you are a respectful person. We ni mtu wa thamani sana, yani we ni mtu mwenye unajiheshimu saa ingine. Ama sisi unakuja tu unapita na karatasi ya flag kwa what we call it, kwa dirisha, alafu unatoka unaenda mbio jamani. Unaponyoka pale, lakini maisha ikikaa ngumu, you are the first one to call them, hi auntie, hi dad, this and this it has just happened. You forgot to show them the light way, like you forgot to show them your partner, but when you have a problem, you're gonna call them. Do you think it's something good? This is what we are talking today. Wale ambao saizi wako kwa ndoa, maybe walipitia kwa dirisha, let me say that, lakini God has just put them in power, like Mungu amewapea nguvu zile kali sana, yani wamekaa kwa hiyo ndoa yao kwa amani, hata ingawa walipitia kwa mlango. Lakini na kuna wale ambao imeshindikana, vitu zimekaa ngumu, things are very difficult for them. They just went and went and went and they have come back the way they were, like you know. Lakini kama ume follow the light protocol, like kama utafanikiwa kufanya harusi, kwa sababu harusi ni kitu kingine ya hey, maajabu. Harusi ni mzuri, lakini sometimes it needs a lot of money to, by the time you get to do a wedding, it's not easy. So like the best way, the light way for me as Lily, I feel like you better go introduce your partner to your family members and they get to know, waulizie maswali. Unajua wasee wa vijiji, Saizi for example Lily nikisema, hey dad, you know, my baby gonna come next week or next month, mzee atajipiga piga tu pale, eh? Anaenda kuambia wasee wenzake, madha ambia mama wenzake. I think like, but I think ni wasee. Kwangu mimi ni babangu ataambia wasee, I think, eh? Alafu kwa vijana I think your mom gonna tell both sides, kwa sababu mamangu lazima atafute watu ambao wanakuja kupika, wanakuja kuosha mikono vizuri, kuwaserve chakula, unaona? Na babako lazima atafute watu wa suit man. Eh? So like I'm gonna give example of myself, like kama mimi nimepata mwanaume ambaye nataka kuoa na kufanya harusi na yeye. Okay, harusi hapana, tusiongelee mambo na harusi sasa hivi. That one is like you have to introduce your partner first before anything. So like mimi nataka kuolewa tu ile kiholela, yani si kiholela, yani ile kikaratasi, Come we stay. You need to follow the right protocol. So you have to tell your dad. Babaka anaenda anaambia wazazi, marafiki zake, anamwambia hey, my daughter gonna get married soon, na msei wake anataka kutu feast, can you come this day and this day? Yani you know your dad feels so happy, yani anachizi tu, ai, anachizi kifedha pale ama ni aje. Akikuja pale kijana, if the man come to see them, Like anakuja tu wanaongea, anamwambia how is it, ehe, huyu msichana amesoma amefika wapi? Maana kama amesoma amefika university, yani ile pesa ambayo atapigwa hapo, hey, lazima better you tell your husband earlier. Kama ni ng'ombe atapiwa ng'ombe hapo mbaya, mbaya mbovu. Lakini usisahau kuwa hiyo harakati ya kuintroduce. Okay, usisahau kuwa ile harakati ya kuintroduce yourself or your man to introduce himself to your parents. Kuna maswali ambayo wazazi wataulizia, na wazazi ukweli kama nyinyi maybe you are not getting married to that tribe, sijui ni tribe ama ni wanaitanga aje jamani, Kikisii ni kiwo very hard for me, but you can be on my side. So what I was saying is that like ukimleta pale babaka atamuuliza maswali, anatoka wapi, anaitwa nani, anafanya kazi wapi. And you know the most thing us as Africans, our parents, they need to know that my kid anaenda wapi, hapo mahali anaenda, huyu mwanaume ako na nyumba ama hana nyumba, ni mtu amejisimamia, ni mtu ako na kazi. You know, it doesn't matter if you have a job, as so long as you have a house and maybe you have a land and your wife maybe si mtu mwenye hivi hivi, ni mtu ambaye ni how do we call it? It is a person who is strong kwenda shambani kulima, unaona? Yani ni kitu ambayo kinafurahisha watu pale, ni kitu ambayo kina kufanya wewe mwenyewe unaheshimika. Mimi sipendangi ile mambo ya kupitia kwa nini, hata my dear future husband, Dear future husband, you have to do something for me. You have to come to my house, Babangu wakuone, wazazi wangu wakuone, my brothers wakuone. Kama wewe ni uko na chimbuche ama una mbuche. So something like that, guys, is something that shows respect to you, to the community, and to your husband well. Because when you follow the right protocol, hata ingawa mkikosana, maybe your dad anaweza piga simu asema, hey kijana wangu, ile siku nilikuja tuliongeanga hivi, tuliagizana hivi, what happened again? How did it go? Is everything okay? This is what we need to yeah, like it's very easy to solve. But imagine umepitia kwa tiriza, wewe unaenda tu unatoka unaenda ukiendanga, lakini baadaye ukirudi pale unashinda sasa jinsi unavyo like how you come back to that house is very difficult because things are just turn out, imerudi imeangalia chini. Ni kitu ingine ambayo ni kigumu sana jamani. Sasa kama wewe binadamu wa kawaida ama kama wewe bibi ama msichana ambaye anatarajiwa kwenda kuolewa, afadhali utulize wazazi wako, utulize your relatives, at least to be aware of what is happening. Unaona? Lakini nayo pia inakuanga ni changamoto sana kwa wale watu ambao hawajiamini ama like hawajidhamini, like they don't know what they are supposed to do actually. They feel like marriage is just something mimi naenda nikae kama we stay, kama life ikikaa ngumu, okay, no problem, unaona, I will go back, unaona. Something like that is not something good for me as Lily. It is something that push some people. It push more people like, yani unafanya kitu ambayo wewe mwenyewe hutarajii. Disadvantage pia ni ile ambayo sina disadvantage mob, lakini I will try myself. The disadvantage is that when you feel like as Lily channel, when you feel umeenda umeoa pale ama umeoleka, bahati mbaya umeoa sijui ni mtu ambaye ni gaidi, umeoa mtu ambaye maybe ni cousin yako pale ama auntie yako. Unajua kwa nini? Yani, I think these are the kind of disadvantage that is going through. Because you don't know the person, you just meet online, you started dating and you go ahead, you get married. Haujui huyu mtu anafanya kazi, afanye kazi, ako na nyumba, hana nyumba, anaishi wapi, anakula aje. You don't know. The only thing you know is that ni boyfriend wako. The only thing you know is that anakupeleka nje.
The only thing you know that is like he is sweet to you, he is nice to you, ama she is nice to you. You don't know kama huyu mtu ni jambasi, wewe unaoleka pale, baada ya masiku machache unafanya kuwa mumekosana kwa bahati mbaya, God forbid, amekuslap mpaka umekufa, ama amekusuta, ama amefanya amekuua. I usually see many cases outside here whereby mwanaume anaua, like mwanaume can kill, Can kill the wife mpaka tu kabisa akufe kabisa. Do you know why? I feel like those kind of people, they didn't get to know each other well. They didn't learn. They didn't get to like some investigation. The background of the husband, the background of the woman. Where pola tu mapenzi, mapenzi linoga pale, ikanogeka, ulimtuanisha ukaenda ukaendanga, ni hivyo. So ikifikia wakati ambapo wewe kama binadamu wa kawaida umekosa pale kwa, yani unajua binadamu huwa tunakosa. We do mistakes. That's what I know and I believe that we do mistake. Wakati umefanya makosa pale kwa bahati mbaya, jamani, unapata umeuawa, umenyongwa, when that thing happen, do you know what? People, they will be like, oh, were they fighting? What happened? They will be asking what happened, what happened, what happened? Wewe umesha kufa. Like you will not be helped anymore. Yani hakuna support ingine kabisa pale. So guys, as me, as Lily, what I can request you is that when you get into a relationship, get to know someone. That's why they usually say like at least date for 6 months or 1 year to get to know each other. To get to know how Lily nakasirikaje. To get to know mimi nikikasirika how do I behave. To get to know mimi nikikasirika do I cry? Do I maybe do hata naweza kugonga. Yani lazima tujuane jamani. Si ile kitu ambayo mnachuana kwa wiki moja unaenda pale sasa wewe ni bibi mtarajiwa jamani. Guys, we should really learn about that. It is not something good. It doesn't sound well at all. The disadvantage. Remember, when you go there, anything happen, you are dead, what will you do next? Umesha kufa. Ukikufa ni hivyo. Yule mwanaume baada ataleta bibi mwingine. Na yule bibi mwingine pia ni kama hakupeleka huyu mwanaume kwa wazazi wake, hawezi kujulikana, hawezi kuambiwa huyu ni nani. Unajua our old parents, our parents they are so amazing. Yaani wanakuangalia tu hivi wanasema huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mbaya, huyu mtu anafanya hivi, like they will just don't look at you, your eyes only. Na kupima tu kutoka juu mpaka chini, anajua this person anapenda kuvalia cape, this person anapenda kukunywa wine, this person anapenda sigara, something like that, you see. So what am I trying to say? When it comes to marriage, people, they should learn. People, they should understand that they should follow the protocol. Si lazima mfanye harusi, si lazima mjuane kiunaga ubaga. Get to know that who is the person you have. Get to know this kind of person you have. Do you think ni mtu ambao unaweza peleka safari? Ama ni yule mtu ambao unapeleka safari, unafika mahali unasema kweli mimi huyu, I don't know what to do, it is what it is. You see? Something like that. Mapenzi, wanasemanga mapenzi can direct you to anywhere. Mapenzi can lead you to anywhere. And that one I know is true. Mapenzi can do anything. Tu unaweza pata msichana wa 20 years anaoa kijana wa miaka 40, 45. Hiyo ni mapenzi. Lakini what you need to do, the right procedure. Take the right procedure to marry that person. Acheni kukaa tu, yani you just want to get married and at the end of the day mkikosana unashindwa unakimbilia nani. Lakini wakati umempeleka pale nyumbani kwa wazazi wako, kwa guardians, they will get to know that man, they will get to know that lady. Hata shida ikikuja, you are free to tell them, you are free, like they can even call the man and they can even call the lady to solve the problem. Hiyo ni wakati umekaa umefuata njia ambazo zinastahili katika ile marriage yenu. It's not necessary you do wedding, no.
I didn't tell anyone, I didn't push anyone here to go and do wedding. No, it's only that we are trying to talk about advantage and the disadvantage of introducing your partner to your parents. All right, this is our topic, the advantage and the disadvantage of introducing your parent or your partner to the partners or to the parents. So inakuanga rahisi sana kwa hao wazazi wako kuingililia ndani, lakini kama wacheza kama wewe, like uko na kichwa ngumu, you don't want to go introduce the woman or the man to your parents and guardians, it is so hard for them to intervene in anything. Unapata tu maybe umenyanyaswa. Umenyanyaswa pale, kunyanyaswa ambayo umenyanyaswa jamani ni ile ni kama yani hauna raha kwa ile ndoa, unashindwa utoke ama ufanye nini, umesahaulika. Na venye umesahaulika, you don't even know what to do, you don't even know really exactly what you are supposed to do. Unaona? So as a family, as a Lily Countrywide family, you are here to share with me. You are here to give us maoni. You can drop your maoni at the comment section so that we can share together. And remember that as a Lily Countrywide TV, we do share a lot. Ana kama uko pale unahisi like kuna kitu ambayo wewe kama Lily Countrywide TV kimekukwaza ama kiko kigumu kiasi kwako, feel free to reach us out. Feel free to go to our Facebook page, Lily Channel Live Show. That's our Facebook page. And you can share with us. You can drop your message there. My people or my team will just reply you. If me as Lily, I will not manage to, but I have my own team that might reply you back. So guys, why should you wait until that it is too late? Don't wait until it is too late. Just go ahead and do what's necessary. Nowadays, everything is digital. Nowadays, everything, like you can communicate. Now I'm here in Kilgoris. I can communicate with someone in Mombasa, in US, in America. US and America is the same thing. I can communicate with everyone anywhere at any time. You know, so if the things have gone so far like that, what about us? You know, those ile wakati zetu, our old time, huh? We used to do, tunapuliza tu moto mahali, tunaweka moto mahali, yeah. Alafu ile the smoke, when the smoke comes out, we know that something it has happened there or there's a function there. But siku hizi ni kupigia mtu simu namwambia, "Hey babe, how are you? I want you to meet you to my parents and I want my parents to see you before we proceed." A lady man or a lady woman will be like, "Oh yeah, no problem, let's go ahead." Like, it doesn't matter that you have to do a wedding. You know, wedding is something so expensive unless you are well able. Lakini hiyo ni kitu kwenda kumeet wazazi is just something small, like a peanut. Mnatafuta tu mikate mbili tatu nne, mnaenda pale na sukari kilo 1, mnapikiwa chai, mnakunywa, mnakula, mnarudi. Hata mpikiwe sukuma ama managu. It doesn't matter so long as you have gone to meet the parents. The main thing that is to meet a parent, to speak with a parent. At least even you unaweza ambiwa, unajua wacha nikwambie, ukienda kumeet wale wazazi pale, unaweza ambiwa, "Oh Sally, oh Lily ako na roho kadogo. Oh Lily ni mtu mwenye anakasirika haraka. Oh Lily ni mtu mwenye ako na roho safi. Oh Lily ni mtu mwenye ako na roho ngumu." You know, they will tell you the character of their kids. Alafu wakuulizie, utawezana? Utaweza ama vipi? Unaona, that's the first question they will ask you. Utaweza ama kivipi? Hii ndio tabia yake. Or they will tell you, she eat a lot or he eat a lot. He don't take tea. He don't take porridge. He only eat lunchtime ugali, breakfast ugali, dinner ugali. Utawezana kupika? This is the question they might ask you. You're gonna say yes or no. Definitely unaweza sema yes to show them like kuwafurahisha ama ni aje. Huwezi kataa. Kuna mtu mwenye anaweza kataa kweli. Unaweza waambia yes, lakini kusema ukweli baadaye you will go and start putting a certain character in that person.
Kama alikuwa anakula asubuhi, jioni ugali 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 ama mchele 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 mchele. Sasa inabidi uanze kuintroduce kachai, kauji pole pole, lakini on that particular introduction you don't need to change. Remember, you don't need to tell them, oh no, I will not manage to do that. Definitely they will deny you. Watakukataa. Utafanya nini? Wakikukataa utafanya nini? So guys, for me, I feel like the disadvantages are fewer than the advantages. The advantages are many, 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 many. To introduce your partner also, it is something like unakaa honored. Yaani wanaongelelea tu juu ya ng'ombe. Ng'ombe unakaa exchange na ng'ombe, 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 ng'ombe. Ng'ombe unakaa exchange na ng'ombe jamani. Lakini watu wengine pale tunasahau kuwa, hey, Mungu wangu, kama if you are there planning to marry this beautiful lady here, Mimi sita change, sitakaa change na ng'ombe. No, it will never happen. Ng'ombe mimi sipendi ng'ombe. Ng'ombe napenda kuziliza, lakini si ng'ombe ipende kunichange, kukaa change na mimi, never in ever. So guys, this is not a topic we had. Our topic, guys, I don't know, you can share the show, tag your friend, invite your friend. Advantage and disadvantage. Advantage and disadvantages of introducing your partner to parents before marriage. Advantage and disadvantage of introducing your partner to parents before marriage. That's our topic. It is a hot topic, I know, and very, very difficult. It is a hot topic and very difficult. What you need to do is that ask God wisdom for that. Mapenzi ya siku hizi yenyewe sijakataa. Maybe tunaweza patana tu kwa palapala. Kwanza the worst marriage ever. The worst one. Ili umetuma mtoni, umeenda mtoni na kibuyu na hivyo ndio umeolewa. Ama umetuma soko, kuleta unga, umetuma pale, unaenda, unaenda, unaenda. Wanaongoja unga wapike usiku ama ni mchana. They wait and wait and wait. Guys, if there's one or two people who did that, hey, you were a superstar. But guess what? For me, I feel like kama mkikosana, bahati mbaya. Mkosane bahati mbaya. You know it is going to be so hard for you. It is going to be difficult for you because wakati unaenda tu, unaenda na unga na wazazi wanaongojea, jamani, ni mhadhara. Si kitu ya yenye ni rahisi tu hivyo. You need to be strong. You need to talk to your parents. You don't need to do that. Mimi nakumbuka one of my, karibu niongee, lakini alitumanga sokoni, akituma sokoni anaenda kununua gitaa ya tuka ya kuja kuuza, na aliolewa tu hivyo, unaona, akaenda akaenda kabisa. Do you think that's the right protocol ambayo alichukua? Na bahati mbaya alikuja, wakakosana na bwana yake after some years, mpaka amepata mtoto. Kurudi nyumbani, unajua sasa parents they can even deny you. So that's why like it is advised that as a person you need to follow the good protocol, like at least just go to your parents, talk to your parents, like I'm going to get married and this is my partner, what you think or what you expect, like what are the things you need, ask them. They are your parents. Eh? Kama baba ni mkali, mama si mkali. Kama mama ni mkali, baba si mkali. I don't think kama two parents they are so strict, eh? Ni wakali kama lion. I don't think so. They must be someone who is a little bit fair bit. They must be someone mwenye yeye akafadhali, yani ni mtu ambaye anaelewa kiasi kuliko mwingine. Hakuna mzazi ambaye amewahi kuwa like mom and dad, both of them they are strict. No, I don't think so. If there's one, I'm not sure.
But what I know that most parent, mmoja anakaa mkali, mwingine anakaa tu at least understandable, mwenye unaenda unaibia tu siri, either mama ama baba. So one of that person go and speak with him, speak with her, tell her or tell him, mama, baba, mimi sasa saizi nimeiva, nataka kuoleka, nataka kuolewa, aha, nataka kuta partner yangu mumjue, alafu ndio tu proceed. And they will be so happy for you. They will know like this lady, I'm follow the right procedure. This woman, I'm follow the right procedure. This is what we call that humanity. This is what we call like, you know what you're supposed to do. Unajua ni nini hasa unastahili kufanya. Na ile harakati ya kuwa pamoja na bibi yako ama girlfriend yako, you need to get to understand like you as a person, ni nini unataka. How long do you want to push? How long do you want to date with that person? Kwa sababu huwezi niambia eti sasa unataka tu date for 1, 2, 2 to 3 days alafu unataka kumpeleka kwa mama yako. You know the first question they would ask you when you take that man or you take that woman, how long have you been together? What will you say? Najua tu wengine wao wanatanganya. Some of them they lie. Some of them they usually lie. They will ask you, how long have you been dating this person? What will you say? Unamwambia ni siku moja. Hey, chineke. So ndio maana ni vizuri kwanza juana nyinyi wenyewe, get to know each other, get to know the friends of your girlfriend, get to know the friends of the boyfriend. At least those kind of friends, they will just give you a little bit, kamsene juu ya bibi ya huyo kijana ama juu ya huyo mvulana, waona. Lakini wewe ukisema eti ni siku moja na unataka kuwapeleka kwa wazazi, jamani, utabasi kwira nyono moiti utamanyeti. Juana na mtu, get to know the person. Hata siku moja muombe tu kifunguo, bahati mbaya, ingia kwake pu bila yeye kujua, like to know which kind of a person. Because unaweza pata si wewe peke yako, you are not the only person. Our men, our ladies, siku hizi we have changed a lot. I can be telling you that my dear, nakupenda. Naambia mwingine my dear, I love you. Naambia mwingine the other side, my dear, nakuagaranyo. Like in different languages. When you tell you it happen like that, guess what? You don't know what will happen. At the end of the day, you might think like you're the only person, but mko wawili, watatu, wanne, watano in a different languages. So get to know your partner well before you start introducing that partner to your parents. That's the piece of advice I can give you, my brothers and my sisters. Na najua tu wengi wenu kwa wale ambao wanaangalia hii channel, they are really there, they are really there for us every time, supporting us by commenting, dropping their comments, sharing this show, and also they really support us in one way or another. As Lily channel, we are here daily every day at 10 p.m. East African time, whereby we share a lot. We share a lot. We top a comment, a topic whereby tunachangia kama sisi wanalili, tunakuja pamoja, tuna share. Waona? So like at the end of the day you get to, yani unapata neno moja ama neno mbili ambalo linakusaidia. Kwa sababu sisi wenyewe si watu ambao tunajua, we don't know, but it's only like sharing. We do share. We do share. We do share and maoni yako inanielimisha, maoni yangu kidogo itakuelimisha. Like we collect all points from all the angles to make one trapezium. Trapezium mlisoma class ngapi? Which class? Ulikuwa class ngapi kusoma mambo ya trapeziums? So, pyramid. Guys, it is amazing. For me, inshallah, my time ikifika, sijui. Sijui. Sijui mbona watu wengi huwa wanafuatilia mambo ambayo si yao. Huwa wanafuatilia mambo ambayo si yao.
Kaeni watu ambao mnafanya nini? Kaeni watu ambao mnajua ni nini hasa mnastahili kufanya. Yeah? Alright, guys, I'm very much sorry. Sometimes Mama yao, I hope uko poa, aki karibu. So sometimes network yatupamba pale, lakini sisi ni akina nani? Tunaichambua kuchambua. Karibu sana. And I am very much sorry. I hope that umepata nafuu na pole for what it has happened. Sometimes it happened. You need to be strong. Hii mwezi manzi ilikuwa mwezi mbaya mbaya mbaya. Watu wamekufa kukufa mbaya, lakini you need to take heart and nothing you can do, as a human being, the only thing is that ni kuombeana na to make ourselves strong. How are you?
I'm fine.
Mm-hmm.
Thank God.
That's good. What we need to pray is for health. Mwenye ameshaenda ameshaenda, inabidi tu tukae strong. Mm? Inabidi tu tukae strong. Hata mimi hapa kwangu nahisi na yeye mamake alikufa lakini hatuna budi, bali tunaombeana tu, tunaombeana, ni kuombeana. So
Maombi tu, hatuna lingine.
yeah, leo tunataka tufunze watu mapenzi ndio wajue mapenzi ni nini na umuhimu wake ni gani. Eh, kijamani mapenzi. Ai, watu wenye walipata hii mapenzi kitambo wakafadhali. Hmm? They are fair than they are very very hmm?
Sahii kuna mapenzi kweli? Siku hizi hakuna mapenzi. Sahii hakuna mapenzi. Kitambo kulikuwa na mapenzi. Sahii
Mm-hmm.
anyway, maybe kuna wenye wako nayo, tusisema hapana, juu maybe kuna wenye wako nayo mapenzi ya kitambo maybe.
Hebu tuambie advantages and disadvantages zenye unajua kama wewe.
Mimi sasa nikiingia kwa ndoa ndio nitajua hizi vitu. Hii sasa juu hata sijaanza kudate. Mimi nitasema nini juu sijui.
Eti hujaanza kudate? Hujaanza kudate?
Okay. Wacha kunitokosa. Our Lily fans wote na wasalimu, hamjambo.
Imeenda.
Tumepotea tujaonana, lakini sasa tuko hapa hapa. Isipokuwa ni mahoma tu kidogo kidogo inapita ikitusalimia, lakini hiyo ni ya kawaida, na tunashukuru Mola kwa sababu tuko hai sisi. Kuna wale wenye walitarajia kufika wakati kama huu wameshaenda, lakini cha muhimu ni kile tujiulize, wameenda kama wako wapi, kama wako tayari ama vipi. Chetu sisi wenye tuko hai ni tujiweke tayari, tungoje tarupenda itakapolia. Kila mtu huwezi jua, unaweza lala leo, kesho ukose kuamka baba. Kwa hivyo omba Mungu, kaa strong, na wenye kiboko kama imewapata pia wakuwe wavumilivu na Mungu atawapa tumaini. Kwa topic ya leo pale niano ikipita pita pale Ni topic ambayo ni mzuri sana, ambayo itasaidia watu wetu wale ambaye hawajaingia katika uhusiano ama wenye wameanza uhusiano, wajue mapema, waharakishe kabla mvua ijaanza kunyesha. Mvua ikinyesha basi itabaki ni kuteka maji na itakuwa imekuwa the last time wenye huwezi jisaidia. Hii mapema hivi, wakati unaona mawingu ya mvua ikitoka pale, anza kuteka maji mapema. So mimi kenye naweza sema disadvantage siko pale. Disadvantage sometimes, sasa niseme kuwa umeoa ama umedate mpaka mkaoana, kabla hamjajuana, unapata sometimes ni your brother, your sister, ama unapata sometimes umeoa pale maybe ni kwa kina mama yako ama kwa sister mama yako penye alienda akaoleka, na sababu huko unajua. Na sometimes unapata umeoleka kwa boma yenye sio mzuri pia. Inaweza kuwa the chance upate maybe msichana mwenye umechukua ama kijana mwenye umechukua kwao ni wale watu wa kufungua milango mara mbili usiku wakilala, wanafungua tena wakifunga, hawafungi mara moja, wangojea asubuhi. So hapo unaweza pata umeingia pahali pabaya, ama upate umeingia kwa boma yenye watu wenye wako pale ni wale watu wenye walichapa watu, wakaua watu, wako na zile laana. Sasa zile laana bado zinawa follow up. Sasa unapata umeingia kwa pahali mbaya sana. Kwa hivyo kuintroduce ama introduction ni kitu ya muhimu kwa advantage, sababu utakuwa umenotice kuwa hii hapa penye naingia kuko vipi, hii familia iko aje, ni familia ambayo inamwogopa Mungu, ni familia ambayo inafanya vitu zao, ni familia ambayo wanaabudu miungu ama ni familia ambayo wanaabudu Mungu mmoja. Kwanza utachunguza hiyo. Kitu ya pili, hii familia wako aje, background yao wako aje, ni watu wazuri ama ni watu wabaya? Haya, kumeza kutoka hapo, familia hii kuna uhusiano kati ya familia ya kijana na familia ya msichana, kunao uhusiano wa karibu, damu ya karibu pale, utakuwa umenotice kama iko mnakata uhusiano mapema, na kama hakuna basi mtabishwa kama wazazi kuendelea na uhusiano wenu, na kama hamtaweza, mzazi pale ndiye atasema aje, mimi kwangu nimekataa, nimekatisha hii uhusiano wenu, na mtaachana. Sababu sometimes unapata Lily umechukua kijana wenyewe maybe amesoma ameenda mbali, wewe maybe uliwachia class 2. Umeifika kwa boma maybe umeishi Nairobi mko na watu wawili ama watatu. Mkienda home unapata madhindano anasema, "Hebu wewe ulifika ngapi?" Inakuwa ni aibu sometimes by the way. Juzi ni vitu nimeona mtu anaitishwa certificate zake apelekwe shule. Maybe you will call university ama college. Alafu unajua yule anakuitisha hajui kama hukusoma. Yeye mzazi ako serious nakwambia enda kwenu, leta hii na hii na hii. Kuna mwenye ilikuwa inaitishwa ilibidi ifichwe. Wakatafuta wakasema imekosekana. Wakaambiwa rudi shule uende uitishe. Uandikiwe kitu chochote tu kinaonyeshana ulifanya hii na ukapata hii. Unajua ilikuwa nini shida kubwa sana, sababu msichana mwenyewe alikuwa ameanguka sana sana na alikuwa anataka kumuingisha college. Sasa unaona kama angesema ukweli hata angekuja kutafuta. Sasa yeye alisema ukweli, alisema uongo ndio at least aoleke na ule kijana. Na juu sasa already alikuwa ameshapata mtoto, ilibidi tu aoleke pale.
Naona.
But hata kama alioleka, uhusiano wako na mzazi haitakuwa mzuri. Yes, mtaishi na kijana juu already walitoka home, waliambiwa hapa naye mwezi kaa nyumbani, labda kijana atafute njia mne muishi kwingine. Na sasa hiyo ni kazi ingine ngumu sana. Kwa hivyo sema wewe, sema tu mimi nilifika class 2. Kama ni class 2 yako sema class 2. Kama ni 5 sema 5. Ndio at least yule mama aangalie utaingia kwa ile boma ama hapana. Na pia akikataa ati tumekataa kama wazazi, usijisukumie pale atujue kijana nakupenda, ati sisi tunapendana tutaoana tu. Na maana acha nikwambie, huyo kijana atakuoa. But sababu mzazi kutoka mapema alikataa, kijana anafika pahali umfanye tu kosa kidogo tu hivi, anze kukwambia hata wazazi waliona, wazazi waliona wakanikanya, nikakausha kichwa. Sasa itakuwa every day ukifanya tu kama kosa, wazazi waliona, wazazi waliona, wazazi walijua. Nadhani utaishi vizuri na huyo mwanaume? Hamwezi ishi vizuri, sababu kila makosa wazazi waliona, wazazi walikataa. Unaona? So sometimes vitu zingine ukishakatazwa kubali. Ndio unasikia wa siku hizi wanasema ukiachwa waachika na ukipenda pendeka. Kwa hivyo kama umeambiwa no, believe is no, kanyaga makubwa makubwa, uende kwenu, Piga magoti chini, Mungu atakupea wako. Ujisukumie mahali penye kesho utaanza kulia ukisiaga meno. Ndoa sio ya kulazimishwa.
Niulize, niulize,
Ndoa sio ya kulazimishwa. Lioness, hebu acha nipe Sister Lioness pale, naona kama anagombana gombana, sijui nini imemfurahisha, acha tuambie mwenye ako kuagiza.
niulize, niulize.
Uliza.
Haki, Silemu mnapamba haki. Does marriage needs, is it compulsory you have certificate to enter into marriage? Hiyo sijajua.
Yes.
Eh?
Yes, siku hizi lazima, siku hizi kama hujaona huna virago vya masomo, bwana, boma ya mtu huwezi ingia.
This is why I hate it. Those people who mix up education with intelligence. I can have degrees, diplomas, PhD and everything. I just remain an idiot. And I can be blank like Naomi here and I have some brains. Eh? It doesn't need PhD, diplomas to take care of your family.
Sasa wao mother-in-law wanatakaga hizo sasa, juu walisomesha kijana wao wakatumia pesa mingi, wanataka naye waletee mtu mwenye amesoma.
Yeye alisoma akafika ngapi?
Yeye Jarisa alisema kafika wapi?
Yeah.
Ile ni enzi zake hizo, zile enzi za kitambo, lakini siku hizi kama una visero, kama una visero,
Na hizo enzi zilikupata hapo sasa. Kama hizo enzi zilikupata hapo, kama hizo enzi zilikupata, kwani education is it going to produce love or to teach you how to live in your home, or what is it likely going to help in marriage?
Education inaenda kuongezea muishi maisha mazuri, mko na pesa, mko na kila kitu, mko na mali.
So does it mean all those who have PhD, who have certificate and everything, they are living a peaceful and happy life? Wajua watu wanaweza kuwa nini wende wazimu wenye hata wao kanyaga hata darasa, lakini ukiangalia kwa ndoa,
As the parents, they believe like that. Parents, they believe like that, that those kids are living a good life.
ukiangalia kwa ndoa yao bana maupendo kama wanaenda sokoni wanachekacheka maupendo, wanakimbizana maupendo, yeah? Unapata watu wakapo na digrii zao, kila mtu anajiona sasa anajibeba, eh? Kama ni mwanamke alisomeshwa na wazazi wake, hakuna kenye utamwambia sababu you met her with her degrees and degrees. Kama ni mwanaume pia naye anasimama kidete, you met me with my degrees and degrees and PhD and whatever.
Tingirisi chionsi gaki gaki aye.
Hmm? Marriage doesn't deserve degrees and degrees. Hmm?
Ai, oi.
Hizi vitu waachia watu, hizi vitu waachia watu,
Tingirisi, nini wewe usikuja hapo tuambie tingirisi ni nini? Mimi nasikia kama nimekwama mahali
wacha
Hata mimi sijui, karibu nianguke.
tingirisi.
Methali ameniwekea tingiri.
Chitingiriga akitigera abanyene, wachia wenyewe, wachia wenyewe. Ikiwa na bahati ulipata, shukuru Mungu, lakini kama hukupata, mtu anaweza pata hizo degrees, lakini upstairs haifunction kabisa,
Lakini if you have the tingiris and the degrees,
haifunction kabisa upstairs
Tingiris, you have them, they need to ask more ng'ombe, ng'ombe mingi, ng'ombe more.
kwenda huko. Unaweza kuwa huna hizo degrees, lakini upstairs is working, hata unafaa ulipiwe hata ng'ombe mingi. Hmm? Have you seen where marriage go down? Because mtu anajifeel sasa, hey, I have what it takes to be who I am. Hmm?
Mhm.
Hata kwa nyumba hawezi sikiliza bwana yake. Hmm? Afadhali mwenye hana degrees unaweza kumpiga hata kasirapu na alie aseme sasa kakinki kunya kunchandira bono gisi nayo kunya kunchanda tena kidogo ukimpembeleza anafuta ile machozi na anakupa kasmile, lakini kama ako na degrees, eh? She have what it takes to prolong you.
What happened?
Hmm?
What happened to Tingiris?
Ndio utajua kwamba hata wazazi wake walifanya kazi kumsomesha.
Lakini si wote.
So are you advertising?
Pia
Are you?
Hapana. Ah, ah, I come in peace.
Sasa unakataa nini? Why are you kataring?
I come in peace, please. I'm not kataring.
Eh?
I'm not kataring.
Mm.
Kama watu wanapenda, kama watu wamependana, whether with degrees or without. Hmm?
Mhm.
Mapenzi wanasema mapenzi haina mwenyewe. Mapenzi haijawahi kabila, haijawahi mzungu, haijawahi mzee, eh? Mapenzi. Lakini sasa wakipata hao wenye hawana degree by them mapendo unachukuliwa kama housemaid, si hata housewife. Unaenda kuwa slave in your own compound, in your own home. Instead of being a wife to someone, you turn into a slave. Eh? Mtu akikuangalia tu hivi anakuona kama ni takataka ingine hivyo, na hata ajui alirokota aje, na hata hatataka kukuachilia, eh? Ataka kuhold ukuwe caged, eh? Ni kama ile wakati mtu amechukua lili ni yao kwa these witch doctors wamecage mahali fulani your spirit, eh? That's how you are going to be held in that house, in that family. You are caged somewhere. You can't move, you can't talk, eh? You can't stand for yourself. Mtu akikohoa unaitika. Ooh. Eh? Look for your match.
Yani even wakati mtu yani wacha nikuulizie. Are you supporting to introduce your partner to your parents?
Ah, kwa kuintroduce your parents by the way haitakani mapema mapema. Wengine wanaweza kukuaibisha. Unawapeleka ukiwafikisha pale, wanajuana na wazazi, wazazi wanawajua, pengine wazazi wamekubali, eh, wamemkaribisha. Siku chache chache kidogo kidogo, pengine alikuwa anataka kuja kusoma boma ilikuwaje, akifika pale akiangalia 1 2 3 anaponyoka. Basi amekuacha kwa hewa, unaenda kuexplain aje? Si rahisi hivyo. Kabla hujaintroduce mtu, eh, jua nini balance in the brain imebaki how much. You
But maybe now you are in the last stage whereby you want to get married. But umeona kweli mimi sitaki kumuoa bila kumpeleka kwa wazazi wangu.
Don't be ni harsh. Hmm? Pole pole.
Is that harsh?
Ya, usiharakishe. Fanya tiriki tiriki, tiriki tiriki, tiriki tiriki mpaka uone kweli.
Ah, sasa nakwambia mimi nakuoa next month. I want to marry you. I've been pushing with you for so long, maybe one month or one year, 6 months. Sasa nataka kukuoa official.
Mtu akisema tu nataka nikuoe next month, hiyo statement inakwenda kwa wazazi sasa inaambatana wapi? Maybe anataka kugather the courage. Maybe kama kuna kitu hajapata anataka akuambie hivyo ili akipate. Na akisha akipata, my dear, that next month is going to push on. Hii itaenda hata mwaka kesho. Uu. Na hiyo ndio ukweli.
So like for you, you are not supporting mtu aintroduce partner wake kwa wazazi. Aongoje.
Be sure before, be sure before. Bure.
Utaongoja na utalilia mahali.
You are going to look for an explanation to explain.
Alienda wapi?
Alienda wapi? Na watu kama hao watakuja, yani watamake, yani ile utamu yenye iko kwa kuongea, matamshi yanashinda hata ile nyama yenye ulikaranga ende akule.
So afadhali tuoleke tu hivyo bila.
Si ati kutoka na kwenda, yaani nilisema be sure of.
How will you be sure, like before you take the man to your parents or you take the woman to your parents? How?
Okay. First of all,
First and foremost.
nimekumbuka kitu.
Ilikutendeka.
Usiharakishe kupeana sodomu epo,
Mhm.
ile tunda mbaya. Usiharakishe sana kupeana ile sodomu epo, ni tunda mbaya. Wakati mwingine kuanga na tricks. Ujue mtu ako patient namna gani, ujue mtu ako eager namna gani.
Mhm.
Unaweza mwambia kuja mpaka mahali fulani maybe tukutane na usiende, uone is this person patient. Mtu mwenye hayuko patient alikuwa anataka maybe Sodom epo afunje funje. Ama kama ni msichana alikuwa anataka kule kule, unamwambia hata utamtumia pesa. Kama msichana alikuwa anataka kule kule, unamwambia nitatuma, unamuitisha mpaka namba, au unamwambia ni kama nimeweka wrong number. Uone how patient is this person. You can look some tricks, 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 tricks. Uone how patient, how eager is this person. Ukipata mtu mwenye hayuko serious, he or she will give up easily. But the person that who is very serious, he or she will never quit. She keeps on holding. You can feel the pain, but unasikia tu mauchungu yake, lakini he or she will keep pushing. In that pain, there is something good coming. Yeah.
Hallelujah. Hallelujah, Yesu na isaine. Naomi amekataa msintroduce watu wenu kwa walili yao, kwa parents wenu.
Si mapema, mapema hapana, mapema.
Amekataa.
No.
Umesikia watao? Don't introduce your partners. But for me, Naomi, I feel like it's something good because si ile mapema, lakini amekwambia next month we're gonna get married. What you do next? Tell him come to my parents. Na kuna wasasi, kuna vijana ambao ama wasichana ambao unaweza waambia come to my parents wasikuje.
Sasa next month, Lilian, next month I want to marry you. Just next month I want to marry you.
Mhm.
Anafaa akwambie Lily, by next month I feel like we want to get married. I'm gonna to do this and this and this and this to meet up with this next month. Sasa amekuambia next month nataka nikuoe. He or she just want to impress you. Eh? Anataka kukupea ile, yani kukutoa ile woga. Eh? Sasa unasikia kama ni sodo wewe unasema next month haja akule tu. Akisaa kula chinga we takataka anaenda kule. And that is it. Kama ni msichana kenye ulikuwa nacho unampatia, ashakula, ashakuruka kipetro kiyesu.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Hata akwambie ni kesho,
Siku hiyo inakuja.
atafute kitu ya kusapoti hiyo kesho, si eti kesho nakuja kukuoa. Kwani gunia la muhindi ama la mshogoro ya mahindi anataka kesho anakuja kubeba tu.
Like what you mean, like kitu kama mali ya maji?
Lazima atafute kitu ya kusapoti hiyo kesho yake.
Kitu gani humaanisha? Like tufungue macho. Mimi sijaamini, sijaelewa.
Hey,
Umeniacha nyuma.
Sasa kama for example next month I want us to get married. Natamani sana nije nyumbani kwenu, baada ya kuja nyumbani kwenu uje nyumbani kwetu, ama wewe utangulie ukuje, alafu mimi nitaandama nikuje. Baada ya hapo kuna vile pia wazazi watakuwa wamepanga, tutatii venye wamesema ili tuweze kuoana. Lakini sasa kesho atakuja tu akubebe kutoka kwa wazazi wako, hiyo kesho akuja aseme sasa I've come for Naomi. Nawe Naomi unamjua?
No, maybe he will come. He will come to introduce himself. Kumbe kuwa yeye ndiye anapeleka msichana wao.
Amekuja amejiintroduce. Hmm? Amekuja amejiintroduce kabisa. Umeulizwa, "Lilian, do you know this person?"
Yes.
"Yes, daddy, I know him." "Who is he to you?" Alafu unasmile hapo, unasmile hapo, unaangalia kando, unamwambia maybe ni rafiki yangu, tumepanga kuoana.
Brother.
Najua you can't look straight in the eyes. Lazima unaipika, unaangalia chini kidogo, unaangalia kando, ndio jibu linakuja. Hmm? Wakuulize, "How sure are you yani? How far have you gone?" Hmm? Au utawaambia aliniambia hii mwezi tunaoana.
The far, unamwambia the far we have come is to come introduce him to you. That's the far we have come. Kalas.
Unajua kwao, pengine hujui.
Ah, hapo sasa inabidi tu niende kwao kwanza. Ndio nimlete kwetu.
Unamjua, umejua kwao, wazazi wake unawajua. Really in your mind, in your head box, you are very blank. It's just somebody you met and thought you want to marry.
Lily fans, can you see the point of Naomi?
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Naomi is not supporting this matter oh, for me.
Ooh.
Hii matter is support. Anyway, sina budi bali ni kuenda tu na maoni yako pia. Unaweza introduce by the alafu maybe afika kugeuke ina happen. It happen.
Wengi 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 wanageuka, wengi wanageuka. Mtu anakuja tu kujionyesha, akule ile chakula yenye mlimtengenezea na akuja angalie background kwa akili yake aende kabisa.
Aende mbio.
Ha? So
Okay guys, leo topic yetu ilikuwa ilikuwa advantage and disadvantage.
before be very sure.
Bila puti nimeona mtu anatupia kisogo pale. Naomi yeye maoni yake kweli, mimi naenda kuyatafakari nikilala, kesho nitakuja tu na chip, lakini kwa sasa hivi sina budi nikisema kweli, asante sana kwa wale ambao wamekuwa nasi hapa, wamechunga nasi hapa. Na topic ya leo ilikuwa ni changamoto sana kwa wengi wetu. Ni topic ambayo imetutatanisha jamani, kutupea utatanishi sana, lakini unajua kila maoni sisi hapa tunaichukua kama positive. So my sister, you are right, Sister Gladys, whoever was here also, akina Awiri, God bless you so much. Sina budi tukisema kweli leo, siku ya leo mta umetupea kizogo. Sijui kama Naomi uko na kachina ka, kuna kakitu ka mwisho before tumalize show, kaseme tu nisikufungie nje.
Nina kitu ingine acha na hii kitu kuna hii kitu ingine yenye Gladys alikuwa anasema juu ya degrees na degrees. Aya, na kama mtu ako na pesa na wewe una, wachana baba, wachana mapema ndio best. Kijana, futa tafakari ya babu, wachana kabisa mapema ndio best. You are going to be the house boy or house girl in that house, my dear. And that's the truth. Kweli,
Really?
that's for sure.
For sure. Wachache tu ndio wanakuanga na respect.
Are you pushing me down not to search money because my future husband maybe atakuwa na pesa?
Hapa, go and search for money, eh? But you will come later to confirm this. Go, my dear. Go for your grass.
Okay. Thank you so much.
Go for your grass, my dear.
Mi naenda kutafuta mkulima juu mimi ni mkulima wa Masai. Inabidi nitafute mkulima wa Masai. Hey jamani, si tutalima sana. Anyway, thank you so much for watching Lily Country TV. If it is your first time, feel free to share with us every day at 10 p.m. East African time. And for today, I can say have a good day and have a good night.